Kuzinduliwa kwa mradi wa shanga wa kumaliza ukeketaji siku ya Ijumaa kunaadhimisha mwanzo wa safari ya serikali kuangamiza kabisa ukeketaji hapa nchini. Mradi huo unaashiria kumalizika kwa itikadi hiyo iliyopitwa na wakati dhidi ya wanawake na mwanzo wa safari ya kuwapa uwezo wanawake kupitia kazi ya utengenezaji shanga za kitamaduni.
Emphasize and underscore that female genital mutilation has no cultural justification or advantage, and as such should be abandoned.
Rais Kenyatta alisema hatachoka hadi uovu huo uangamizwe humu nchini.
I am confident that we are on the right track and that we will achieve zero FGM in Kenya by the year 2022.
Rais ambaye aliongea alipokutana na viongozi wa kidini na kitamaduni kutoka kaunti 22 zinazotekeleza ukeketaji hapa nchini, alisema anasikitika kwamba licha ya ukweli kwamba ukeketaji si halali, tabia hiyo inaendelea katika baadhi ya sehemu humu nchini.
Kuna kitu babangu alifanya kwa sababu wakati huo ilikuwa yafaa, lakini sio kusema ya kwamba lazima mimi niifanye kwa sababu dunia labda imebadilika.
Hata hivyo, kiongozi wa taifa aliondolea mbali hofu kwamba serikali huenda ikahadaiwa kuridhia vitendo vilivyo kinyume cha maadili ya nchi hii wakati wa mkutano ujao wa ICPD kuhusu afya ya uzazi.
Sio kusema tuna meza yoyote ambaye tunaletewa, hapana. Tunang'oa yale ambaye tunajua inadhulumu wenzetu, na tunakataa kabisa yale ambaye tunajua tunaletewa ambaye hailingani na mila ama tabia zetu.
Kulingana na shirika la afya duniani WHO, zaidi ya wasichana milioni 200 na wanawake wamekeketwa katika nchi 30 barani Afrika, Mashariki ya Kati na barani Asia ambako ukeketaji wa wanawake unatekelezwa. Hapa nchini zaidi ya wasichana milioni 9.3 na wanawake hukeketwa. Purity Museo, Darubini.